Mtazamaji wa Sajuki Mazingira TV, ikiwa tupo ndani ya wiki ya wajasiriamali, leo tumepata bahati ya kutembelea maeneo ya Shakani na tumo ndani ya kituo cha Practical Permaculture Institute Zanzibar. Jumuiya ya Milele Zanzibar Foundation ikishirikiana na PPIZ wameandaa mafunzo ya kuwahamasisha vijana juu ya swala zima la kilimo hai. Mtangazaji wako ni mimi Uwesia Hamisi. Kujua mengi zaidi ni kusihi uendelee kuwa nasi mwanzo hadi mwisho.
Kilimo endelevu kwa maana ya kwa kizungu au kwa Kisukuma ndo tunaita vile ni sustainable agriculture, yaani kilimo ambacho kinajiwezesha chenyewe. Tofauti yake kubwa na kile kilimo ambacho tunakiita cha kawaida ni kilimo ambacho labda kila msimu inabidi wewe ufanye shughuli nyingine pale ili kilimo kiweze kuendelea, lakini kilimo endelevu huwa unatengeneza mazingira ya kile kilimo wenyewe kiweze kujiendeleza. Sawa, na huwa pia kina misingi ya masuala ya kilimo hai, ikimaanisha kwamba hatutumii makemikali ya viwandani ya aina yoyote. Dawa zetu za kufukuzia wadudu tunatengeneza wenyewe na huwa tunatoa mafunzo ni namna gani ya kuzitengeneza. Mbolea zetu zote ni za asili, zinatengenezwa kwa vitu ambavyo ni organic au hai, ambavyo vinaoza alafu tena ndio vinarudi vinaenda kuwa mbolea.
Milele tunafanya kazi katika sekta kuu tatu ndio ambazo tunaharakisha maendeleo: sekta ya afya, elimu na uchumi jamii. Kwenye uchumi jamii ndio iliyotuleta hapa leo. Kwenye uchumi jamii tuna miradi mbalimbali, miongoni mwa miradi ambayo tushaifanya wa Fursa Kijani, ambao miongoni wa wanufaika wako hapa, nimefurahi hata kuwaona, japo wengine washajiajiri, wengine pia wakufunzi na wengine wameajiriwa. Karibia wanafunzi 100 waliweza kupatiwa na wanufaika katika mradi huo. Katika kuliona hilo, lakini pia tuna mradi Zanzibar Organic Initiative ambayo unadili pia na mambo ya kilimo hai. Juhudi za Fursa Kijani tumetengeneza watu pia wawe ni miongoni mwa chachu ya kuweza kuendeleza hii Zanzibar Organic Initiative.
PPIZ ni sehemu ambayo kwa inatoa mafunzo ya kilimo hai na si ya muda mrefu kwamba miaka digrii au cheti, hapana, ni muda mfupi lakini unapata mambo mengi na makubwa. Vile vile nitoe shukrani za dhati kwa Fumba Town, maana wao ndio ambao wanaotuwezesha kuweza kupata mafunzo na zaidi kiutendaji. Kwa maana unaweza kupata mafunzo kwa miaka mengi, lakini tatizo tunakosa utendaji. Kwa hiyo Fumba kule zaidi nimepata kiutendaji. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo.
Mtazamaji wa Sajuki Mazingira TV, tayari tupo na mmoja ambaye ameshiriki wiki ya ujasiriamali duniani ambayo ina lengo la kuhamasisha vijana kuweza kutoa mafunzo katika masuala mazima ya kilimo hai. Twende tukamsikilize anaitwa nani na anatoka katika taasisi gani. Habari yako?
Nashukuru, mzuri. Kwa majina mimi naitwa Hassan Omar Khamisi, natoka taasisi ya Zofa nikiwa kama ni mwenyekiti wa hiyo taasisi. Na taasisi yetu ilianzishwa kwanza mwaka wa 2020, tulikuja PPIZ tukapata mafunzo. Baada ya kupata mafunzo then tukajiendeleza sisi wenyewe, na leo tuko tumekuja kuadhimisha wiki ya ujasiriamali hususan katika ikihusisha zaidi vijana kwenye upande wa kilimo hai. Na sisi
Sawa, tuzungumzie mafunzo ambayo yametolewa humu ndani. Kiupande wako umeonaje ama umenufaika vipi?
Mafunzo yako vizuri sana kwa sababu yameelezea zile changamoto ambazo tunakabiliana nazo vijana wajasiriamali, na si kuelezea tu zile changamoto, pia utatuzi wa zile changamoto. Kwa mfano swala la mitaji, tumepata maelezo mazuri sana kuhusiana, je, vipi naweza kupata mtaji. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa faida ambayo tumeipata kupitia nani kuadhimisha hii siku ya wajasiriamali dunia, wiki ya wajasiriamali duniani.
Una wito gani kwa vijana ambao wanakuangalia sasa hivi juu ya swala zima la kuchangamkia fursa katika kilimo hai? Una nini la kuambia?
Napenda kuambia vijana wenzangu kwamba kwanza tusiwe na mindset ya mtazamo wa kuwa tufanye kitu kiwetokee kwa mara moja, yani overnight tunaita, yani mafanikio yanahitaji juhudi.
Lazima tuweke juhudi katika lile swala ambalo tunalifanya na fursa pia tunatakiwa tuzichangamkie katika kilimo, hususan kilimo hai. Kuna fursa nyingi sana, kuna fursa ya kujenga afya zetu, pia iko fursa ya uhakika wa masoko katika kilimo hai. Nitajitolea mfano, sisi taasisi yetu ya Zofa kila siku tunaulizwa na soko fulani, na kitu gani cha kuzalisha mlete tu muuze, lakini unakuta uzalishaji bado mdogo na mahitaji yako ni makubwa, kwa sababu kwenye kilimo hai ziko fursa nyingi ambazo vijana wanaweza kuzitumia na kuchangamka.
Asante sana, nikushukuru.
Asante, nashukuru pia.
Kwa jina naitwa Agnes Anania Bweye, ni Programs Manager kwenye taasisi ya Practical Permaculture Institute Zanzibar au taasisi ya kilimo endelevu ambao tumeandaa shughuli ya leo. Na shughuli ya leo tumeiandaa kwa kushirikiana na wadau wenzetu Milele Zanzibar Foundation ambao tunashirikiana katika miradi ya vijana na sana sana katika masuala ya kilimo hai na kilimo endelevu. Sasa shughuli ya leo ilikuwa mahususi kwa ajili ya kuwaleta vijana waweze kujadili pamoja na sana sana kuwashajiisha kuhusiana na masuala ya kilimo hai, fursa zilizopo na changamoto wanazozipitia na masuala kama hayo, lakini pia ilikuwa kuwakutanisha na wadau wengine ambao wanafahamu zaidi kuhusiana na changamoto za vijana, kwa hiyo wanaweza kawaelekeza. Na ndio maana tumeona kuna mtu wa SMIDA ambaye anafahamu masuala ya kama wanataka kufanya kuongeza thamani za mazao amekuja. Ili tulitakiwa tuwe na mtu wa benki, kwa bahati mbaya hajaweza kufika, lakini ametutumia namna gani wanaweza wakapata pia fursa za kupata mitaji kupitia mikopo midogo midogo benki. Kwa hiyo sasa hiyo ndio ilikuwa shughuli ya leo, na lengo kubwa ni kwamba vijana hawapati hizi nafasi za kuja kujadiliana, na sasa kwenye haya masuala ya kilimo wanaona ni jambo kama la watu wazima, wao haliwahusu. Na tunafurahi sana imeweza kwenda vizuri, vijana wamezungumza, wametoa maoni yao na wamejadiliana kuhusiana na mada ambazo tumeandaa. Ushauri kwa vijana, ushauri naweza kutoka vijana ni kwamba wajitume, na sasa hivi dunia imekuwa ni ya ushindani sana. Kwa hiyo inabidi utafute kitu kinachokutofautisha na watu wengine. Kwa sababu kama sasa hivi tunaona kilimo, hiki kilimo tunachokifanya sisi kilikuwa kinafanyika zamani, ila kukatokea upotoshaji kwamba hiki kilimo ni cha kishamba, kimeshapitwa na muda, hamna tena habari za kulima kiasili. Lakini sasa hivi duniani mazao ambayo yanasokwa sasa ni mazao ya kilimo hai. Kwa hiyo vijana wajitume, watafute kitu ambacho kinawatofautisha, kwa sababu dunia imekuwa ya ushindani sana. Na ili uweze kupambana kwenye ushindani ni uje tofauti na watu wengine wanachokifanya. Ubunifu ni muhimu sana.
Mtazamaji wa Sajuki Mazingira TV, imani yangu ni kuwa umejifunza mengi kutokana na mafunzo yaliyoandaliwa humu ndani yakiwa na lengo la kuhamasisha vijana juu ya swala zima la kilimo hai. Ulikuwa nami Uwesia Hamis Kombo, nikusihi tu uendelee kufuatilia YouTube channel yetu ya Sajuki Mazingira TV ili uweze kupata habari mbalimbali tunazoziandaa kwa ajili yako.